Watoto 70,098 dhidi ya 67,765 waliosubiriwa wamepewa chanjo katika eneo ya afya ya Moba wakati wa kampeni ya chanjo kupiganisha maradhi ya kupooza kwa watoto wa tangu kuzaliwa hadi miezi 59. Matokeo hayo yametangazwa katika mkutano wa upekuzi jumla wa mwenendo wa kampeni hiyo iliyofanyika muda wa siku 3 toka Aprili 19 hadi 21. Mkuu kiongozi kwa muda wa eneo ya afya ya Moba, Bernard Mundembo, amefahamisha kuwa kampeni hiyo imefanyika kwa hali salama, ingawa kuorodheshwa matatizo baina kadhaa yanayohitajika kurekebishwa kwa kampeni nyingine ijayo.
Sur l'ensemble de notre zone de santé de Moba, la campagne
Jumla ya eneo yetu ya afya ya Moba, kampeni ya chanjo imefanyika bila shaka yoyote. Katika eneo nzima ya afya ni asilimia 103.4 ya watoto waliopata chanjo. Hapo alafu tunasubiri mdhamini wetu IMS afanye uchunguzi kuhakikisha au la matokeo hayo. Hapana, ni kwa shukuru tu wazazi waliotoa watoto wao wapate chanjo, na pia wazazi wasisubiri tu kampeni ya pamoja, bali waweze kuwaleta watoto katika eneo ya afya kwa chanjo ya kawaida. Kama tunafanya kampeni ya pamoja ni kwa sababu kuna bado watoto hawajapata chanjo na bado kueneza kiwango cha chanjo. Ndio maana tunawaitisha wazazi waende katika vituo vya afya vya karibu kuwachanjisha watoto wao. Chanjo ni bure, hakuna kulipa fedha.
De santé les plus proches, c'est gratuit pour faire vacciner les enfants dans
Hata hivyo, administrator wa tarafa Mumbere Kageni Didier amejisifu kujihusisha kwa kila mmoja kufanikisha kampeni hiyo ambayo serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wadhamini wake wanafanya kila kiwezekanalo kuokoa na kuwakinga watoto. Mwishoni mwa mkutano imeitishwa kwa kila mmoja kujiendeleza kujihusisha katika uhamasishaji ili wakazi wajue umuhimu wa chanjo kwa watoto, sio tu wakati wa kampeni ya chanjo, ila pia wakati wa chanjo ya kila mara. Nikiripoti kwa niaba ya Star Extension Media, Isidoro Kashulo toka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.